Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea Mito ya Baraka.
Hebu shangilia kwa makofi. Karibu sana, karibu sana mchungaji. Karibu sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Halafu tutamwalika mtumishi wa Mungu. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tusisalimiane hewani namna hii watu wa Mungu. Haleluya. Wangapi wanajisikia vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana tena jioni ya leo? Haleluya. Siku yetu ya pili ya semina tukiwa na mtumishi wa Mungu kaka yetu Erick Shigongo. Wangapi wanatarajia kuanza kukua kiuchumi? Hebu nionyeshe mkono hivi kama una matarajio ya kukua kiuchumi. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine nauliza hivi alafu hata nguvu ya kuinua mkono juu haiko. Yaani huna uhakika kama utabadilika kiuchumi. Yaani unasema hapana, ngoja tu wainuke wenzangu, mimi bado niko hapa hapa. Jana tukafundishwa kitu fulani hapa wakati mama Maombi alipata ile zawadi hapa. Tukaulizwa kuna watu wengine walitamani kwenda, alafu ukasema ukapata kahofu kidogo kama kwa hiyo hata unasema hivi nani anataka kukua kiuchumi, kuna kahofu kana kupata sasa wewe nyosha tu. Haleluya. Kwa sababu wote tuna hakika tunaenda kukua kiuchumi. Sema amen. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Ni wakati mzuri ambapo tunataka tumwabudu Bwana, alafu tuende tukajifunze kile ambacho Mungu amekusudia tujifunze jioni ya leo. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Inua mikono yako juu tuende mbele za Bwana wakati kama huu.
Baba yetu Mungu wa rehema, mtumishi wako anapoenda kukuhudumia, Mungu simama pamoja naye, thibitisha kwa ishara na miujiza. Tunakushukuru Mungu wa rehema, tumethibitisha kwamba ni neno kutoka kwako, maana neno lako thibitisho kwa vinywa vyetu wawili watatu. Haya Mungu wa rehema, tumeona neno lako umethibitisha. Hata sasa mioyo yetu iko tayari kulipokea neno lako ya Mungu. Jalia Mungu wa rehema kulitoa neno lako kwa uaminifu kama ulivyokusudia. Bariki kila mmoja anayesikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kunipa nafasi ya kurejea tena mahali hapa. Siku ya jana nilikuwa na siku nzuri sana jana. Nasema siku yangu iliisha vizuri sana jana. Na waleteeni salamu nyingi sana kutoka kwa mke wangu na familia yote. Maana jana niliwasimulia mambo yaliyotokea mahali hapa. Hello? Jana niliwasimulia mambo mazuri yaliyofanyika mahali hapa. Mke wangu mpendwa Veneranda alitamani kuwepo hapa lakini ameshindwa, ila ameniambia mimi na familia yote tutakuwa hapa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliondoka hapa na nguvu nguvu sana. Wale ambao hawakuwa pale ofisini kwa mchungaji hawakushuhudia kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji aliniombea jana, piga magoti chini, akaniwekea mikono na akaniombea. Kwa hiyo niliondoka hapa na matumaini makubwa kabisa. Ndoto zangu za jana usiku zilikuwa nzuri sana Bwana. Na naomba tu Baba nikuhakikishie kwamba nitafuata maelekezo ulionipa. Naomba uendelee kuniombea. Unaweza ukajiuliza kwa nini nazungumza na Wakristo? Unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani hasa nazungumza na Wakristo? Kwa nini nimeamua tumia muda wangu kuzungumza na Wakristo? Kuna kitu nakiona hakiko sawa kwenye swala zima la uchumi. Na hii ni kwa sababu kama rais akiamua leo kusema nataka mabilionea 10 waje Ikulu leo jioni, na wasiwasi kwamba kutakuwa na Wakristo wengi kwenye orodha ya watu 10. Na hili silisemi kwa sababu ya kubagua dini nyingine, hapana. Nasema tu kwa sababu tamaa ya moyo wangu ni kwamba sisi tushikilie uchumi. Manake ndo ahadi iliyopo ya kwamba sisi tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia. Na tutakuwa wakopeshaji, tutakuwa wakopaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hiyo ndio ahadi ya Kristo, ni kwa nini mimi sikushuhudia haya mambo mapema? Kwa nini ahadi ya Kristo ilikuwa hiyo, lakini iliendelea kuwa na dhiki, iliendelea kuwa na shida? Baba na mama yangu walikuwa Wakristo, lakini walikuwa maskini, walikuwa na tabu. Ni nini ambacho hakikuwepo? Ni siri gani ambayo Wakristo wanatakiwa kuifahamu ili hatimaye waweze kukombolewa kiuchumi? Tukakubaliana. Wangapi walikuwa hapa jana? Wangapi wamekuja leo siku ya kwanza? Amen. Karibuni sana. Tukakubaliana jana kwamba briefcase ya mchungaji ya baba askofu huwezi kuifungua kama hujui namba zako. Tukakubaliana kwamba simu yangu ya mkononi ina password. Huwezi kusoma kilichomo mpaka ujue password yako. Na password nyingine ziko za namba, nyingine zipo za michoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mpaka anasema ndio password yake, si ndio? Ili uipatie na kwa kazi ngumu. Hata uchumi unazo password zake.
Ambazo mtu asipozifahamu hakika hawezi kutawala tu. Nikatoa mfano mmoja jana wakati namalizia fundisho langu hapa, nikatoa noti ya shilingi 20,000 mfukoni, nikasema hii 20,000 hii ni ya mtu, lakini huyo mtu simjui, lakini mwenye shilingi 20,000 hii yupo. Na kweli mwenye shilingi 20,000 alipatikana, kupatikana. Alipatikana. Na wote mmeshuhudia alichokifanya mwenye 20 yake kuipata. Alinyanyuka akawa mtu wa kwanza akakimbia. Kunakuwa na mtu kule nyuma pengine alitamani na hiyo 20 aichukue, lakini alikuwa na sita, alikuwa anaogopa, anasema pengine nikienda taonekanaje, pengine nitaonekana mimi ni kimbelembele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mmoja katika hawa akashindana na hiyo nafsi ya kumvunja moyo, akakurupuka akaja akachukua shilingi 20,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu katika Kristo, yako mambo yanaweza kutufanya tukashikilia uchungaji. Yako mambo yanaweza kufanyika hapa, watu wanaonisikia hapa, bila kujali wao ni wakina mama, bila kujali ni wakina baba, bila kujali ni vijana au ni wazee, maisha yakabadilika kabisa. Kamwe hayawezi kubadilika kwa maneno, kwa kuzungumza hayawezi. Ni lazima kuna mambo fulani yafanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo mambo ndio hao waliofanya vizuri maishani kifedha wameyafanya. Na hizi ni kanuni, haijalishi wewe umesoma hujasoma, umeokoka hujaokoka, ukizifanya hizi kanuni maisha yako yanabadilika.